You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwa hiki ambacho bado kwa sasa kinazidi kuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha mrembo Nina The Light ama Anita Brown kumshutumu msanii Davido ya kuwa na ujauzito wake, lakini yote ambayo tayari amekwisha kueleza kama nilivyokuambia kuwa mrembo huyo amedai licha kuwa ana ujauzito msanii huyo Davido alimtaka autoe, lakini pia kuvujisha chats zao jinsi ambavyo amekuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2017 na mengi ambayo amekwisha kuyasema kama ambavyo nimekueleza hapo mwanzo. Lakini kuna hizi videos tatu ambazo zisikupita pia juu ya hiki ambacho amekitilia msisitizo. Kwanza, mrembo huyo amesema kuwa hakuwa hakifahamu kama msanii Davido ni mume wa mtu, kwani yeye yupo nchini Marekani na hakuwa akilijua hilo katika kipindi chote cha mahusiano yao, licha kuwa kwenye maelezo yake hapa amempa pole kwa kufiwa na mtoto wake. So hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anafahamu na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa akijua kuwa kama ni mume wa mtu, na kusema kwamba hata kwenye ukurasa wake wa Instagram ama kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni ngumu yeye kutambua hilo kutokana na jinsi ambavyo posti na mengi ambayo amekuwa akiyaweka ni tofauti na hiki ambacho kimekuwa kikisemwa na watu. So kwenye maelezo yake mrembo huyo ametilia msisitizo kuwa sio kwa hiki ambacho amekuja kukiweka hadharani kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye pamoja na Davido juu ya mahusiano yao na hata ujauzito wake, ya kuwa anataka kuliingilia penzi kati ya Davido na mkewe, yani yeye kuweza kuolewa, na kuwa bado ndoto zake ni kubwa sana, na kwa culture ya watu wa Marekani si kama Afrika, kuwa ana mpango wa kuolewa kwa sasa, kwani ni binti mwenye umri mdogo, ndoto zake ni kubwa na anafanya kazi kwa bidii kutengeneza pesa yeye kama yeye, kuyaishi maisha ambayo anatamani kuyafikia, lakini sio hiki ambacho watu wanakidhania kuwa yani yeye kuweza kuzitoa taarifa hizi basi anataka kuolewa na msanii Davido. Mrembo huyu alishare hii ni screenshot ambayo ameeleza kuwa hana mpango wote wa kuolewa kwa sasa, kwani kwa nini aolewe, azalishwe, awekwe ndani, alafu mtu ambaye anakuwa naye amchite na aanze kuumizwa na mapenzi, vitu ambavyo kwa sasa havizingatii kabisa. Sasa ukiachana haya, mrembo huyu kuna hizi video ambazo kuonesha kuwa ana ujauzito na ni ujauzito msanii Davido. Amefanya vipimo live kwenye Insta story yake kwa kuachia hizi video ambazo zinamuonesha kwa toilet na hiki kifaa maalum cha kupimia ujauzito, na anainama kwa chini, anakojoa na kisha anaupima mkojo huo kwa hiki kifaa maalum na kuonesha watu kuwa ana ujauzito kama uonavyo kwenye video hizi, na nitakuwekea hapa mwisho kabisa uone hiki ambacho amekifanya mrembo huyu. Mrembo huyu amebainisha kuwa hakujua kama mke wa Davido yani Chioma ana ujauzito. Hiki ni kitu ambacho tangu miezi hivi karibuni kilithibitishwa na vyanzo mbalimbali vya kihabari, lakini ilidaiwa kuwa ni kitu cha siri. Lakini mrembo huyu sasa kwenye hii moja video pia ameeleza kuwa anamhurumia na kumwomba msamaha Chioma, kwani hakufahamu kuwa kama ni mjamzito kwa sasa, na hiki ambacho amekifanya sio kwamba alikuwa amedhamiria kulitia dosari penzi kati ya Davido pamoja na Chioma. So sikiliza video hii zote, lakini pia tazama video hii jinsi ambavyo anaonekana hapo akiupima ujauzito huu ambao amedai ni wa msanii Davido. Hii hapa ni SnS Management.
And like what really kills me is this married man narrative that y'all are dragging. Like, oh, I'm done with the married man. Cut it out. No, I did not know he was married. On God, did not know. Like, go to his page. Does it look like he's married? Like, I'm confused. Like, rest in peace to the child. Like, people knew about the baby, but nobody knew he got married. I'm in America. Nobody here knew. Sorry. Sorry. Nobody knew. Nobody knows. It's not on a blog. It's not a big thing. If a man ain't telling me, then I don't know. And I wasn't checking for it because I'm not looking to get married. I'm not looking for that right now. So that wasn't something that I was in search for. I wasn't digging up anything like that. So no, I didn't know. I actually found out after the fact, and then I found out after the fact that I'm actually pregnant. So y'all are way off. Like, cut it out. Like, never. Maybe a fornicator, never an adulterer. Calm down. Nobody's out here trying to allegedly mess up somebody's marriage that was already messed up, but that's none of my business. But anyhow, like, nobody's here is trying to do that. I don't want to take nobody's place because there can only be one me. There's only one Nina the Elite, one Anita Brown. I don't want to be nobody else. I don't want nobody's spot. I'm Gucci. Like, I literally focus on my businesses. I focus on working hard and doing me. Like, this happened. Like, it happens. Like, and what? I'm still favored. I'm still blessed. God still loves me. Like, and that's what I want to set the record straight, because I'm not going to get Bullied on Instagram and everybody talking about things they don't know. And because I've been being quiet and I've been being peaceful, it's only getting worse. And I'm trying to save face for other people, but then it's defaming my name and I'm not having that. So this is why I'm here. I don't need clout, my loves. Y'all can't give me clout.
Y'all are evil. Y'all maybe disrespect my friend, so I don't like y'all. And I look a mess, but anyways, I can't clear my register in my store. I just had to clear the story up and like let y'all know, because y'all was like coming at my neck and I don't really like that. Stop coming at me. God loves me. I'm very God-fearing. I know what happened exactly. I don't want to ruin anybody's relationship. I don't want homegirl, which I didn't even know was pregnant right now, to be going through nothing crazy. Baby, I don't want your husband. I wish you well. On God. No cap. Like, I'm not like that. Yeah, that's it. Everyone have a great, great night. I'm sorry it had to be me.
Clear pee test, brand new. About to pee, and I gotta pee really bad. Ain't no test around, no other test on the floor, nothing.
Retarded. Let me turn the screen around. Retarded. Let me turn the screen around.